Ikajirudia sauti ya maneno niliyosema.
Okay.
Usipogeuka na kunitumikia kama ulivyosema, hakika nitakuua.
Okay.
Mtumishi wa Mungu hawezi kuamini. Nilisikia maumivu. Yaani angalia kwenye TV tu watu wanauana kwenye picha.
Okay.
Ila usiombe ikakukuta wewe.
Okay.
Sikia maumivu, roho inauma, yaani kama nataka kufa hivi. Nikawaza sasa moyoni nifanyeje? Naambiwa toa miungu ulionayo.
Okay.
Sasa mimi sijui nini maana miungu. Nimekaa hivi, nimeamka nimekaa. Nashangaa inapita ile bahasha ya A4 ambayo nilikuwa nimeweka hivi zile.
Okay.
Na ile begi ambayo nimeweka ndani.
Okay.
Lakini begi inaonekana imefungwa.
Yeah.
Hasa nawaza nitafungwaje? Naambiwa chana hilo begi. Basi. Asubuhi nikaamka. Nikapata maelekezo, yani uone Mungu alivyofundi. Nasikia kama kuna mtu anasema na mimi ingawa simuoni. Na nenda admission. Admission ni pale ambapo tunawakilisha vitu vyetu sasa.
Yeah.
Nenda admission, draw shilingi 5,000, kisha draw shilingi 5,000, 1,000 mpe askari wa admission. 1,000 mpe odeli wa admission, odeli ni yule mhudumu wa pale ndani.
Okay.
1,000 mpe odeli ambaye ni mhudumu wa nje ya lango ambaye yeye atakupeleka ufungwani. Yaani huwezi kwenda eneo la wafungwa maana kuna geti kubwa bila kuwa na mlinzi ambaye anaaminiwa na magereza.
Okay.
Ambaye ni odeli sasa. Kuna odeli wa mahabusu, kuna odeli wa wafungwa.
Yeah.
Ukifika chini unakabidhiwa kwa odeli wa kifungwa. Kwa nikaambia ukifika kule mpe odeli shilingi 1,000, akakununulia sabuni odeli wa nje sasa, wale wa miaka midogo anakaa getini pale sasa. Lakini 1,000 nyingine mpe nyapara pale kwenye geti.
Yeah.
Basi nilipofika pale nikaangalia kwa bwana jela. Bwana jela kwa Kumarija kipindi hicho. Alikuwa ananijua vizuri.
Okay.
Kwa sababu naye kuna tukio nishawahi kufanya naye biashara.
Okay.
Sasa nisimtaje jina kwa sababu. Basi nikaangalia nyapara yuko pale, nikamwambia size yangu. Nikaangalia mkono wangu. Nikamsogelea. Nikamwambia wewe mfungwa, unajua wafungwa wanadharau sana mahabusu.
Okay, sawa.
Kwa sababu wewe una kesi ya kike.
Okay.
Utaenda nyumbani usinisogelee. Kwa nikiwa pale nikampiga jamaa ngumi ya mbavu. Kashuka tu kimya akakaa chini akazirai. Nikaingia kwa bwana jela. Bwana jela akaniuliza, mbona unafanya fujo Mwarabu?
Okay.
Si ungetulia tu tuangalie mambo yanaendaje?
Okay.
Kaambia wewe nipe simu bwana. Akanipa simu.
Okay.
Aliponipa simu nikampigia mke wangu. Mke wangu akapokea. Alipopokea nikamwambia naomba uchane begi langu. Wakati nimempiga yule nyapara, askari walioko juu kwenye vidungu. Kidungu ni vile vinyumba vinajengwa juu ya magereza kwa ajili ya kumonitor, kuangalia usalama.
Mazingira chini nini.
Akawa ameona bwana, ikapigwa filimbi. Kwa hiyo watu wote wakaanza kifudifudi.
Okay.
Afu ikapigwa filimbi ya kuita askari nje ambao ni MP, yani yao kazi yao ni kupiga tu, yani wao ni ku.
Okay.
Sasa mimi kama bwana jela, simu nikampigia mke wangu, chana begi, chukua hirizi zilizopo, fanya unachoweza kufanya. Kama nikupeleka kanisani, kutupa mtoni, kuchoma, fanya uwezavyo.
Okay.
Basi wakati nimemrudishia simu, wakawa wanaingia wale MP sasa.
Okay.
Shatuliza watu, wakawa wanalenga kuja kwa bwana jela. Bwana jela akamwambia basi Mwarabu anataka kuacha uchawi. Basi nikarudisha simu, nikatoka nje. Nilipotoka nje ikapigwa kengele, watu wakanyanyuka. Ikaanza Mwarabu kapiga mtu, yameisha hivi hivi, kapiga mtu, yameisha hivi hivi.
Maneno.
Maneno Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini?
Basi nikiwa pale nikarudi kule ufungwani, kule mahabusu, tukakaa. Kesho yake asubuhi na mapema saa 11 kasoro wakati wa kuamka.
Okay.
Ikapigwa filimbi, sio kengele. Kupigwa filimbi wakawa kikawaida tunajua ni special search, maana yake kuna searching inapita.
Okay.
Kwa wakati huo mwenye sigara atatafuna ameze, mwenye bangi atatafuna ameze, mwenye mafuta atakunywa hata kama ni lita 5, mwenye silver atameza, mwenye noti atampande, na utaona vituko sasa.
Okay.
Kila mtu anabugia, anabugia yake, anabugia yake, anabugia yake, anabugia. Kila mtu anaficha ushahidi, maana ukikutwa navyo hakuna rangi utaacha kuona.
Kumbuka ukishakuwa magereza, wewe ni halali kwa magereza. Hata roho yako iko mikononi mwao, hata wakikuwa hakuna mtu anayeulizwa.
Okay.
Ndio maana hujawahi kusikiaga kuna sikia magereza amefungwa ameua mfungwa. Au mahabusu, hakuna kitu.
Okay.
Basi sasa tuko pale, nikashangaa nilikuwa nalala sero namba 2 juu. Kwa sero kule sero namba 2 juu. Nikashangaa cha ajabu amekuja bwana jela na msafara wa askari. Ikafunguliwa sero, akasema Mwarabu njoo. Nikatoka. Wenzangu wamelala kifudifudi.
Okay.
Akaniambia kuanzia leo. Akanipa Biblia ya Tenzi Rohoni. Akaniambia Mungu ameniambia wewe ni mtumishi wake.
Okay.
Nikashangaa kwanza. Haya, akaambia kila mtu acha nguo zako zote.
Yeah.
Takiwa uwanje uwanja wa chuma.
Okay.
Ambako ndiko ambako watu wanaendaga, afu nguo zinakusanywa pelekwa pale zinaanza kusachiwa moja moja.
Okay.
Uwanja wa chuma baada ya kusachiwa watu akaambia kila mtu achukue nguo yake. Akasema kwanza leo Mwarabu ni mchungaji.
Okay.
Anayeniambia hivyo ni bwana jela ambaye ni Muislamu swala tano, yani mswala mpiwa unajua.
Okay.
Akasema Mwarabu kwanza leo ni mchungaji. Mungu ameniambia ni mtumishi wake.
Okay.
Na atakayekubali kuokoka akawa chini ya Mwarabu atakunywa uji wa sukari.
Okay.
Kwa mara ya kwanza watangaza uji wa sukari ni pale mimi nilipokubali kupokea Biblia na Tenzi ya Rohoni.
Okay.
Sasa watu wakasema, mchezo hii picha inayochezwa hata Jack Norris ni mtoto. Sasa watu wakaanza maneno maneno mpaka askari wenyewe akasema hii picha hii ni aina yake.
Okay. Okay. Okay.
Akasema sero namba 2 juu itakuwa ni kanisa. Ile sero ilikuwa ni special, bado niongelee umuhimu wa hiyo sero kwa nini alisema ni kanisa.
Okay, sawa.
Ni sero ambayo ilikuwa akiingia mwanaume yote ambaye amekaa ovyo ovyo lazima atakuwa mke wa mtu.
Okay.
Jela, yani akiingia jela, sio kwenye sero. Kwa ilikuwa ni sero ambayo iko mwishoni mwishoni ambayo ilikuwa ni special kwa matukio hayo kubaka wanaume.
Okay. Imeandaliwa kwa ajili hiyo au watu wanaokwenda huko?
Hapana. Yani ile haiko kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kulala watu.
Okay.
Ila akionekana kuna roho imekaa pale special kwa ajili ya kazi hiyo.
Okay.
Kwa basi akasema itakuwa ni kanisa. Kwa Mwarabu ukiamka asubuhi andaeni kanisa, mabenchi ni virago, mnakunja virago, afu ndio watu wanakaa.
Okay. Okay.
Pale pale alivyosema hivyo, akasema unaweza kuanza ibada sahihi. Kumbuka, just imagine mke wangu alikuwa akiimba hapo mbio nashindwa na kuona paliwa mate vibaya mno yani.
Okay.
Mke wangu akiimba kwa siku hizi kabisa. Hata nikisoma Biblia nasoma kama mtoto, sio kama sijui kusoma.
Yeah.
Lakini kwa habari ya maandiko ya Mungu ilikuwa na mimi tofauti kabisa yani. Sababu ilifikia level mpaka naagua unajua.
Okay.
Maana kwenda kwa waganga kwingi kunafanya anakuwa mganga kienyeji.
Ulifikia hiyo hatua?
Yep.
Kuagua vipi?
Yaani kumfanyia mtu dawa na ikafanya kazi.
Ulikuwa unafanya kwa waganga?
Yaani waganga sio wameniagua mimi. Nakumbuka kuna rafiki mmoja anakaa mitaa ya hapa juu hapa ambaye dada yake alikuwa ni mjamzito, mimba imekaa miezi 13 tumboni.
Yeah.
Sasa kaka yake nishawahi kumtoa kwa mwanamke fulani alikuwa amekamatwaga na wazazi wake wakawa wamemwambia kwamba ukimtoa huyu atakufa.
Okay.
Sasa alikuwa rafiki yangu tunafanana naye sana, tunaitwa pacha.
Yeah.
Sasa kwa sababu nimeenda kwa waganga sana, nikamwambia mganga kuna rafiki yangu amekamatwa na mwanamke. Akaniambia mbona kazi ndogo unaweza kuifanya wewe? Yaani hapo ndo ananiambia mganga sasa.
Okay.
Akaniambia chukua mayai matano visa, mayai matano mazuri, tamka chochote unachosikia kusema, wewe sema tu kwa sababu wewe ni mtoto wa Kiringeni. Ukisema moja kwa moja majini atakuja kufanya hiyo kazi.
Ah, okay.
Si nimekuwa yani nimeshikanishwa na madhabahu ile sasa.
Ushajiunganisha.
Yeah. Basi nikaenda na mayai nikamchukua kaka yake, nikamwambia chukua mayai mazuri, mimi nashika mayai visa. Nikavunja kwangu, akavunja kwake, nikamwambia twende eneo la wahamiaji. Ndipo karibu na ninapokaa sasa hivi.
Okay.
Nikamwambia tukinywa bia moja ya pili utamwona amekuja. Huyu kijana akamshika na mwanamke, ilikuwa akipata pesa ya airport. Alikuwa ni yeye ni mkata vioo.
Okay.
Kwa anapata kubadilisha mazingira anakuwa anakata vioo kwa anapata hela yake nzuri tu.
Okay.
Kwa akipata hela anashikwa na hali ya kuwa na nyongo inayofanya asiweze kula wala kutembea.
Okay.
Kwa pesa namkabidhi mwanamke. Na yule mwanamke anachukua mwanaume mwingine wanakaa naye ndani.
Okay. Okay.
Alafu anasogezwa sebleni.
Okay.
Na huyu mama alikuwa anauza gongo. Kwa hiyo jamaa akawa anataabika, kile kitu kiliniuma sana.
Okay.
Kwa hiyo nikamtoa, nikashangaa amekuja. Tukakaa naye bado tukanywa bia. Babake akaja akaniambia, kuanzia leo huyu ni mwanao.
Mm. Okay.
Sasa mimi niliambiwa atakufa, sasa sitaki akafie kwangu, weka naye, mtajua mwenyewe akifa, mtajua kuchukua nikazike.
Okay.
Kwa nikawa nakaa naye. Kumbuka nina room moja kipindi hicho, niko na mke wangu na niko na binti yangu, lakini tulikaa naye pamoja miezi 8 mpaka akapata kazi ya Afgame.
Mhm. Mm. Okay.
Baada kupata kazi ya mshahara mzuri ndo akaondoka.
Mm. Mm.
Sasa dada yake alipata ujauzito kwa amepitiliza.
Kwa nikamwambia kuna rafiki yangu dada yake amepata mimba na ujauzito umepitiliza. Kama mbona kazi ndogo kwako?
Okay.
Kama tuchukue udhurungi. Udhurungi kuna rangi fulani hivi ambazo zinauzwa kwenye maduka ya madawa kienyeji na unyoya wa tai.
Okay.
Kabla andika unachojisikia tu kwenye mayai visa, kwenye karatasi nyeupe, alafu tumbukiza kwenye maji. Ikiyeyuka mpe ni kombe hilo.
Okay.
Akija utajifungua. Huwezi amini. Niliandika kweli nikaweka kwenye maji likayeyuka. Alipelekwa hospitali, kanywa tu uchungu na akajifungua.
Okay. Kwa ikafanya kazi.
Nikafanya kazi. Sikuwa mganga, lakini kwa sababu nilienda kwa waganga wakaniagua, kuna kitu kiliumbika ndani yangu. Basi alipopewa kombe lile akajifungua. Kwa hiyo yule mama ambaye alikuwa amemshika yule mwanaume akaja akaniambia, sasa nikienda kwenye shamba langu maeneo ya Sanya Station ni huku chini huku, huwa navimba miguu.
Akifika tu eneo la shamba. Okay.
Hebu nipigie ramli. Kumbuka ni yule niliyemnyang'anya mwanaume.
Ah, okay, sawa.
Ya. Kama mimi sio mganga kienyeji bwana, usinizoee. Kwa nikawa nakaa hivyo. Basi nirudi sasa kwenye eneo la magereza.
Okay. Kuna sela ile ya juu kule.
Basi ile sero ni sero ambayo mfano anaingia, unajua kutoka nyumbani ukienda magereza leo, sikufichi huwezi kula chakula cha magereza siku hiyo.
Kwa nini?
Mazingira yake ni mabovu sana.
Na mabovu.
Mabovu kwa sababu unapofika tu cha kwanza, kwanza ukiingia lango la jela lazima uvuliwe nguo zote.
Okay.
Ubaki digital.
Bila nguo yote.
Ndio maana yake.
Okay.
Alafu unaanza kusachiwa.
Wanakusachi nini na uko huna nguo? Kwa sababu ukiwa umevua nguo manake mwili unaonekana, Huyu hana kitu.
Ndio. Sawa.
Unaona hey.
Kuna search inafanyika kwa sababu unaposikia magereza sigara zinauzwa na bangi, huwa zinaingizwa na wafungwa wao wanaovuliwa nguo.
Okay.
Lakini wanaingizaje? Wanaingiza kwenye njia haja kubwa.
Okay.
Kwa wengi unakuta wengine ni mashoga ambao wameshakuwa mashoga.
Okay.
Kwa ni rahisi mtu akabeba hata pakiti 10 za sigara na hutaamini na anatembea vizuri.
Okay.
Na ndio wanaobebaga madawa kulevya. Mtu asikudanganye kwamba wanamezaga.
Okay.
Ukimeza kitu hapa lazima kiende kwenye digestion system, yani kikiingia hapa lazima kiende kwenye digestion, huwezi kukitoa hivyo.
Lazima kipitie hatua hiyo.
Kwa hiyo ukisikia hivyo, hata usikia hapo anakamatwa, ndio wanafanyaga njia hiyo.
Wanaingiza sehemu za Okay.
Yep.
Na anayeingiza huyo ni shoga huyo.
Lazima wametumiwa, hawezi kuwa mtu ambaye hajawahi kutumiwa.
Okay.
Sasa kuna wengine waenda na kurudi, lakini kuna mtu anaweza kafika kwa sababu tu ni mroho wa ile, labda ni mvuta bangi, labda ni sigara, hawezi kukaa bila sigara.
Yeah.
Kuchukua hata pisi mbili tu akazisokota kwenye karatasi ya nylon, akazipaka mafuta akaziingiza, haimsumbui.
Okay.
Kwa akishafika pale, akishavuliwa nguo, anatakiwa uchuchumae.
Okay.
Kwa mtu mgeni lazima katachungulia tu kwa karatasi.
Okay.
Lakini kama ni mtu mwenyeji anaambiwa ruka ruka kichura, zitatoka tu.
Ah, okay.
Na kama wakigundua huyu wanaitaga gari, wakigundua huyu ni gari, yani gari libeba mzigo, yani manake ni shoga anayeeleweka magereza.
Okay.
Atapigwa rungu, atapewa ugali mwingi kuliko maelezo. Utaenda utasukuma, atapigwa rungu, atazitoa.
Okay.
Kwa kuna search ya namna hiyo.
Okay.
Basi sasa ile sero manake ukishafika pale wakishaona kabisa hawa ni wageni, unapoingia ndani, alafu ni mtu ambaye ulikuwa unapenda kula, ulikuwa unapenda bangi, sigara. Kuna watu wanasoma kisaikolojia wako mle ndani ambao wamefungwa maisha. Kutoka hawawezi kutoka. Kwa Yeah.
Maisha yao huko. Okay.
Wanakola njano. Wanakola njano, unajua huyu ni wa maisha.
Okay.
Sasa walikuwa na wake zao.
Okay.
Wanawezaje kusurvive wakati tayari mwili kama mwili ulishakuwa na mazoea hayo?
Okay.
Kwa ndio anatafuta mtu. Anakuja, anamapproach kabisa.
Okay.
Ika vile mtu alivyomapproach mwanamke hivyo hivyo.
Okay.
Akikataa anachokifanya, kwanza kabla wakati anamapproach anakuwa anampa chakula cha nyumbani, maana ni watu ambao wana uwezo mle jela na hata maskari wanajua.
Okay.
Kuna watu ambao wanaweza wakaagiza shtua. Shtua ni chakula unachokipata saa 4 kabla ya chakula mchana saa 8.
Kama chai fulani.
Kuna uji ambao ni saa 12:30.
Okay.
Baada ya hapo mnakaa mpaka muda wa saa 9, saa 8 ndio mnakula ugali.
Okay.
Kwa ni mlo mara hii?
Mara moja.
Kwa sasa mtu aliyetoka nyumbani ukamletea kashtua kaugali kamoto kana maharage yaliyorostiwa, mara kawali kamgonjwa, mara kule kuna wagonjwa na dispensary.
Okay.
Mara kaletewa maziwa, unajua mtu anajisi yuko nyumbani.
Okay.
Kwa anapewa, na kama ni bangi anapewa. Alafu akishavuta akishazoea kama yuko nyumbani, afu anakata pap. Ambaye kama unataka uendelee, nipe.
Okay.
Uwe wangu.
Okay.
Kwa unakuta sasa anaangalia. Ugali wa magereza una nyuzi nyuzi.
Dagaa zikiletwa zinamiminwa na gunia lake kwenye maji ya moto, zikitolewa hapo, yale maji ndio mchuzi inaitwa rojo, hizi dagaa ndio zimeshapikwa tayari hivyo.
Okay.
Kwa mtu aliyetoka mtaani, kile chakula hawezi kula.
Okay.
Kama maharage yanapikwa, maharage matatu manne yanazunguka hivi, kama ni dagaa yanazunguka, yani ni wachache mpaka wanazunguka kwenye kombe.
Kuwakamata ni ndio ule na ugali pale ni ngumu.
Hapo ni mziki, wewe unaanza na mchuzi ile rojo ile yenyewe.
Okay.
Kwa sababu kwa mtu aliyetoka mtaani kwake ni ngumu. Kwa kuna wengine wanakubali.
Okay.
Na Ndio maana yake.
Yaani wanakubali kuwa mashoga. Okay.
Kwa sababu anaambiwa tu kama kinyesi kinatoka bure, si bora mimi ambaye nakutunza, ambaye nakulisha.
Okay. Okay.
Na wakiona wewe ni mjanja sana, unarukaruka sana, anaongea na meja. Meja ni askari yeyote, iwe ana cheo cha meja, ana cheo cha meja, wanaitwaga meja tu.
Okay.
Anaongea na askari, anaweza kumpa shilingi 5,000, 2,000, afu ambaye anamtaka yule.
Okay.
Kwa kinachofanyika ni kwamba atashika pisi ya sigara huyu anayekutaka, afu atapita pembeni yako, afu atakiangusha.
Okay. Okay.
Akikiangusha chini, askari anayekuja nyuma si anaona, akamwambia okota.
Okay.
Ukiokota maana yake ni kidhibiti ni yako kwako.
Ah, okay.
Haijalishi unavuta uvute, una harufu una harufu.
Okay.
Utapigwa rungu za kutosha baba.
Na ni lazima uokote.
Yep. Yaani magereza ni yesa, hakuna nosa.
Okay.
Ndio. Ndio bwana mkubwa, yaani ni ndio bwana mkubwa.
Okay.
Alafu naambiwa kunja mguu hivi. Kwa nini wanasema ukunje? Apate vizuri hapa ili asipasue kigole, maana vinapasukaga sana yani.
Okay.
Na ni rungu ya uhakika, ni rungu. Yaani hata ng'ombe hata mbuzi huwezi mpigia rungu.
Ni utaratibu wa kiserikali.
Wa kimagereza niseme serikali.
Ni serikali. Kwa serikali imepanga kupiga watu.
Sijajua kama ni serikali ila nimekuta magereza.
Okay.
Kwa sababu ukisema kupiga,
Kwa sababu kama wanapiga manake na hawachukuliwi hatua.
Ndio.
Manake ni utaratibu wa kiserikali.
Fine, wanachukuliwa na nani hatua? Wakati wewe uko ndani ya himaya yao, na ile ni wizara ya mambo ya ndani, mambo yanayofanyika ni siri. Sasa unamchukulia hatua nani?
Mpigaji.
Kwani alikwambia uibe?
Ah, okay, ni hivi. Hakukwambia uibe.
Ndio.
Lakini si kufikia hatua ya gerezani, maanake tayari taratibu za kiserikali kuthibitisha wewe kweli umefanya matukio fulani na umefungwa.
Ndio.
Uko hapo.
Ndio.
Lakini vingine hivi vya kupiga nini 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 hivi vinatoka nje ya nini niseme ya utaratibu.
Ni kweli. Ila sasa ngoja nikupe siri. Kuna kitu ambacho huwa kinasemwa direct na indirect.
Okay.
Sasa yale huwa yanafanyika indirect, sio direct.
Okay.
Na ndio maana nikwambie hivi, ukishaingia kwenye lango la magereza, uhai wako uko mikononi mwa askari magereza.
Okay.
No one is, yani hakuna mwingine ambaye anahusika. Na inafanyika hivyo kwa sababu umeletwa ni mhalifu. Na kama ni mhalifu maanake mtaani umeshindikana. Sasa nataka nikutafsirie maana yake.
Okay.
Na kama umeshindikana, namna gani ya kukunidhamisha? Ndio hivyo.
Ah, ndo unapewa hizo adhabu.
Yeah.
Lakini kuna watu wamesingiziwa kesi.
Okay, ni kweli kuna watu wamesingiziwa kesi, lakini nikwambie ukweli. Kwa mimi na akili yangu sasa hivi, hakuna aliyesingiziwa kesi.
Una maana gani?
Ina maana hii. Hauwezi kwenda jela kama kwenu hakuna historia ya kwenda jela.
Kama?
Kwenu hakuna historia ya kwenda jela. Believe or not. Either you know or not, yani iwe unajua iwe haujui. Hauwezi ukaingia jela kama kwenu hujawahi kwenda, hamna mtu aliyekwenda jela.
Okay, sawa. Kuna vitu viwili umeniambia hapa. Cha kwanza, wewe kuna kesi uliwahi kufungwa na hujafanya tukio?
Ndio.
Iliwahi kutokea?
Hizo tatu zote ambazo hiyo moja iliyofungwa, nilifanya tukio, ndio, lilikuwa la kwangu.
Okay.
Ya pili sikufanya tukio, ya tatu sikufanya tukio.
Okay, umethibitisha pia na unakubaliana na mimi kuwa kuna watu wanafungwa na hawajafanya matukio.
Okay, sawa, hawajafanya. Ila nitakwambia wamefanya kivipi. Baada ya mimi kutoka magereza, najua historia ni ya mbele.
Okay.
Lakini kwa sababu umeuliza, ngoja nijibu. Baada ya kutoka magereza ndipo nakuja nagundua mimi sio mtu wa kwanza kwenda magereza. Nilipoingia magereza tu waliingia kwenye chati pale. Kwenye chati wakasema okay, nani Edwin Tesha? Wakaangalia Tesha Tesha, wakakuta, kaniambia Eliatosha Tesha ni nani? Nikamwambia ni babu yangu aliyemzaa baba yangu.
Okay.
Wakashuka wakaniambia na Rhodes Tesha, Rhodes Eliatosha Tesha, nikamwambia ni baba yangu. Akaambia na ni wale wale tu.
Okay.
Yaani jela kunaga mtu mpya, mtu asije kukudanganya.
Okay.
Ni kizazi kile kile. Kwa hiyo hata kama umeingia jela kwa kosa ambalo hujafanya, lakini unakamilisha historia
Okay, tunaingia kwenye mambo ya kiroho. Okay.
ambayo yako yani yamefunikwa, lakini kwa uhalisia unakuta hujasingiziwa.
Okay.
Na kama walifungwa utafungwa, kama walitoka utatoka.
Okay.
Ndio maana nakwambia ni jambo la mbele, lakini kwa sababu umeniuliza, labda nilijibu hivyo.
Okay, sawa, tuendelee. Nikuulize swali lingine. Kuna watu wanakufa kwa kupigwa kwenye magereza.
Yap, wengi.
Wakifa inakuwaje?
Hakuna cha inakuwaje? Ndio amekufa.
Eh.
Hakuna cha inakuwaje? Nimekwambia hivi, hiyo serikali inajua na kila mtu anajua kwamba ukifia magereza watasema alifia magereza na hakuna anaweza kufungua kesi.
Okay. Okay.
Sasa mimi nimeona kuna watu walikamatwa, walikuwa na kesi fulani kubwa sana ambayo ilitikisa nchi, walifanya tukio na wakakamatwa mahali fulani na ikatokea sasa uongo uliofanyika.
Mm. Mm. Mm.
Unajua mimi mtu mzima kwa Mungu kuna saa inanitatiza.
Okay.
Walipokamatwa na ilipokuja kusema wamekamatwa ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Lakini wale watu waliingia wakiwa na cheni za dhahabu na watu walikuwa matajiri, wana pesa zao, waliingia magereza.
Mm.
Lakini baada ya kuingia magereza wale watu, kuna siku wakati wa special search, kuna wakati huwa inafanyika special search, lakini mabegi ya watu yaliyoko ndani ya ofisi ile ya admission huwa yanakaguliwa kwa sababu kuna wahudumu wa pale magereza huwa unaweza ukamwagiza kuletea kitu kwenye pochi yako, kwenye begi lako.
Mm. Mm. Ah. Okay.
Kwa hiyo huwa wanahisi kuna vitu vinapelekwaga vinafichwa, then vinatolewa.
Ah, okay.
Kwa hiyo special search ikipita kuna watu wanaendaga kupekua mle.
Mm.
Sasa kwa siku hiyo kuna cheni ilichukuliwa na askari fulani,
Mm. Okay.
alafu mhusika akaona.
Okay.
Wenzetu wa Kenya ustaarabu sana hawana sana,
Mm.
kwa sababu ya ile uzungu walionao, ile hi hi morning morning, hanaga mambo mengi.
Okay. Mm.
Kenya hata ukinunua kitu ukasema asante, akwambia ai, juu nimekupatia bure, si uende.
Okay.
Juu asante ya nini? Yani hawataki hivyo vitu.
Okay, okay.
Kwa sasa yule mtu akamrukia askari akaanza kumpiga.
Okay.
Rudisha cheni yangu. Sasa wakati anapigwa akawa ameichomeka mfukoni.
Mhm.
Sasa ikatokea vurugu pale. Yule jamaa alipigwa, walikufa watatu, waliugua sana, walipelekwa hospitali walikufa watatu.
Mm. Mm. Okay.
Sasa nakumbuka walikamatwa walikuwa 8, walibaki watano. Ninavyokuambia mpaka sasa hivi wako magereza.
Okay.
Sababu kesi ilikuwa ni kubwa.
Mm.
Kwa mtu anaweza kauawa na hakuna mtu atakayejaji wala kuhoji, hakuna mtu atakayehoji.
Mm.
Alileta vurugu kwenye kutuliza, kapoteza maisha.
Mm. Ah, okay. Kwa wanapitia hapo.
Ya.
Lakini sio kitu kizuri.
Ni kwa wewe uliye mzuri.
Mm.
Sio kitu kizuri kwa uliye mzuri.
Mm. Okay.
Ni kitu kizuri kwa mtu aliye mbaya.
Okay.
Sio umeelewa kauli?
Nimekupata vizuri mtumishi. Nimekupata vizuri sana. Lakini pia kama ni ushauri basi kuna nafikiri ni sehemu ambayo pia kama ni mamlaka wa kama kuna hivyo vitu inabidi waviangalie upya.
Vipi na wanavijua? Sasa hebu fikiria kama mfano kipindi kuja mkuu wa jela magereza siku moja, alafu watu wakawa wanadai condom kwa sababu wanakufa na ukimwi, kwa sababu wanaingiliana wanaume kwa wanaume,
Na unavijua. Mm. Nani alikuwa anadai kondomu?
wafungwa
Ah, okay. Kaja mkuu wa eh.
magereza, tunakusanywa mabusu na magereza wote, tunatoa waita dukuduku zetu au yale ambayo yanatusi malalamiko na kupendekeza mambo.
Okay. Malalamiko nini? Eh. Okay.
Mzee, tuletee condom, tunakufa na ukimwi.
Mm. Okay.
Lakini linakuwa silent, yani jambo linakuwa kimya kimya tu.
Okay.
Jambo linajulikana ila halishughulikiwi.
Mhm. Walishughulikiwe. Okay. Labda miaka hiyo. Pengine siku hizi labda wamenani.
Rafiki, magereza ya mkoloni ndo magereza sasa hivi, mtu asikudanganye.
Eh. Okay. Lakini miaka ile ufungwa ni miaka ya nyuma sana.
Miaka nyuma.
Ni kama mwaka gani? 2000 na kitu au
Ni 2005 kurudi nyuma.
Ah, mimi nasema kurudi nyuma. Pengine labda kuna vitu wamerekebisha.
Nisikilize vizuri.
Sawa mtumishi.
Na rafiki zangu magereza, naendaga kuwasalimia.
Okay. Mm.
Na rafiki maaskari ambao ni magereza na askari wengine nishaongoza sala toba wameokoka, wako wanafanya kazi huko.
Mhm. Mm. Mm.
Hakuna kilichobadilika.
Okay.
Kilichobadilika ni nguo tu.
Ah, nguo.
Tulikuwa tunavaa nguo nyeupe, sasa hivi wanavaa nguo za njano.
Okay, sawa.
Lakini mfumo, kwa sababu kuna wale walioletwa hapa airport kuja kufanya kazi baada ya kuwa kwamba sasa mheshimiwa aliyepita alisema kwamba wafanye kazi ili serikali ipate kipato, magereza yaweze kuingiza kipato kwa ajili ya kuwalisha.
Mm, mm, mm.
Just imagine mtu anakuja ni mgonjwa, anafanya kazi, anafia, yani anafia kwenye kazi.
Mm. Okay.
Anaachwa hapo, watu wanaendelea kufanya kazi. Sio mbio hospitalini, anaachwa mpaka saa ya kurudi magereza ndio anachukuliwa anapelekwa.
Okay.
Tukio la juzi tu, sio siku nyingi.
Mm.
Ndio maana nakwambia hakuna kilichobadilika.
Okay.
Farao Herode aliyemtafuta Yesu na alipokufa mtoto wake alikuwa ni Herode yule, kwa sababu Herode alikuwa ni kiti.
Mm. Mm.
Yaani kile cheo ndio kilikuwa kina shida na Yesu, sio mtu.
Okay.
Kwa magereza ni ile ile.
Sawa.
Roho ya magereza ni ile ile.
Okay, sawa.
Hata ukiingia pale si ajabu ukapewa kuwa mkuu wa magereza. Usije ukashangaa ukamezea mate hilo jambo. Kwa nini?
Mm.
Ufalme unaotawala pale ndio unaoratibu hayo mambo.
Mm. Okay. Ufalme wa giza.
Yep.
Sawa. Tuendelee mtumishi.
Nilikuwa nimeachia wapi?
Tulikuwa tuko pale tuna maisha ya gerezani pale. Na, okay, ulikuwa unaeleza kile selo sijui nini namna ya ku ehe.
Ile sera namba 2. Okay.
Mm.
Sasa akasema hii sera ilikuwa ni kanisa, mchungaji ni Tesha. Na ile sera ilifanyika vile kwa sababu ilikuwa ni chumba cha kuharibia watu kama nilivyosema, kwamba anapokuja mtu wanaweza kumbakia mle ndani.
Okay. Mm.
Imekaa kimaficho fulani, kwa hiyo hata mtu akifanywa jambo kuna watu wanaweka migongo madirishani kwa muoni mpaka wanamaliza mchezo, maana yake tayari kila mtu anajua huyu kashaingiliwa.
Okay.
Kwa hiyo hatakuwa na kauli tena wala ujasiri wowote.
Okay, okay.
Akiongea na wewe si mke wa fulani, wewe si mke wa fulani.
Mm. Okay.
Kwa akaamuru liwe kanisa, maana yake kutakuwa ni ibada na mimi mara nyingi nitakuwa mle ndani, maana yake hakuna kitakachofanyika.
Mm.
Na isitoshe walikuwa wananiogopa kwa sababu hakuna aliyekuwa hajui kwamba Mwarabu ameingia gerezani.
Okay. Okay.
Sababu na wengi walikuwa magereza kwa kesi nilizozifanya mimi.
Mhm.
Ila namshukuru Mungu nilipoingia pale hakuna aliyepeleka taarifa kwamba Mwarabu yuko magereza.
Okay.
Vinginevyo ningepewa kesi za kutosha.
Okay.
Kwa sasa ikawa ni kanisa, siku hiyo nakumbuka wakaingia watu 30. Lakini kuingia kanisani 30 hawakuingia kama wanakuja kuokoka.
Mm.
Waliingia kwa sababu kwanza imetangazwa uji wa sukari.
Mhm. Ah, uji wa sukari ambao ni adimu kwao.
Yep. I say ilikuwa ni kama nyama kwa Masai iliyoko porini, maana kulikuwa mna nyama ya kuchoma.
Okay.
Lakini cha pili, wengine walikuja wakaja madirishani kuangalia huyu mwizi anashika Biblia.
Mm. Okay.
Okay, tuone ataimbaje.
Okay.
Kweli Mungu ni fundi, nimefungua tu tezi, kitabu cha tezi, maana sikuwahi kufunguaga mimi.
Okay.
Kwa na hata sikuwa sina muda kufungua tu hivi.
Mm.
Nikakutana na wimbo Jina la Yesu Tamu namba 5.
Okay.
Nikaanza kupata namna ya kuimba. Sijawahi kuimba. Kwa watu wakawa wanashangaa.
Okay. Mm.
Huyu jamaa vipi?
Mm.
Maliza pale tukaanza kuomba.
Mhm. Yeah.
Watu wanashangaa, yaani hakuna anayekusaidia kuomba, unaomba mwenyewe kwa sababu watu wanashangaa.
Yeah, yeah.
Baada ya hapo kasema ni muda wa kusoma neno, nikaomba mwenyewe.
Mm.
Watu wakimtoa mtu aombe aanzie wapi sasa?
Hawajui.
Hawajui.
Okay.
Kafungua maandiko, kufungua Biblia hivi. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mm.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Okay.
Nikafundisha, nikaflow, yani uweze mimi unajua unaweza ukawa unaongea afu unajishangaa.
Yeah, yeah.
Wewe unatuliza kitu sasa, ni mimi au kuna kitu kingine kinaongea ndani yangu?
Imekuwaje hapa?
Je, imekuwaje?
Okay.
Watu wakasema, shetani akizeka anakuwa malaika.